Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo umeamkaje? Ninaamini ya kwamba umeamka ukiwa salama. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo ninaamini ya kwamba hizo baraka tutaweza kukunyunyizia vilivyo kupitia hiki kipindi. Tutaendelea kuwa naye mtumishi wa Mungu Pst Dorcus Bernard, ambapo ataendelea na kutufundisha na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu karibu, tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Ujambo? Nami si jambo. Ni matumaini yangu ya kwamba Manyunyu ya Baraka yameweza kuwa ni baraka kwako siku baada ya siku. Karibu tena tuweze kubarikiwa pamoja na tuombe. Baba uliye juu mbinguni na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kutuamsha tukiwa hai. Tunakuomba ili uweze kuwa pamoja nasi hatua kwa hatua katika mambo yote ambayo tutaweza kuyafanya siku ya leo. Tuomba uongozi wa Roho Mtakatifu, tufunulie kweli zako zote, tupe kujua mapenzi yako jinsi yalivyo, ili tuweze kuandamana nawe hatua kwa hatua, ili tuweze kubarikiwa. Tuwasamee yote yasiyo ya mapenzi yako. Nitumie kwa maana mimi ni chombo chako siku ya leo. Ninapoongea neno lako takatifu, uweze kunena ndani yangu, ili tuweze kubarikiwa pamoja na mtazamaji wangu, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Siku ya leo tutaweza kuangazia neno la Mungu katika kitabu hicho cha Yohana Mtakatifu mlango huo wa 4 mstari huo wa 6 hadi wa 10, na nitasoma. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Kaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Mtazamaji wangu mpendwa, nataka leo tuweze kuangazia kuhusu kushuhudia ama kutoa ushuhuda. Jambo hili kushuhudia ni ile hali ya kuongea kuhusu jambo fulani ambalo unalifahamu vizuri. Mwanamke Msamaria aliweza kushuhudia kwa Yesu mambo ambayo alikuwa anayajua kuhusu baba zao, vile walivyoishi na utofauti uliokuwa katikati yao na Wasamaria. Naye Yesu Kristo alikuwa na ushuhuda kwa maana alijua ya kwamba mwanamke huyu anapaswa kujua ukweli wa Mungu jinsi ulivyo. Walipopatana katika kile kisima, Yesu alikuwa na kiu na alikuwa amechoka. Hivyo basi akamwomba yule mwanamke maji ili aweze kuyanywa. Mwanamke alipoombwa maji aliweza kushangaa sana, kwa sababu alijua kwamba kamwe Wasamaria na Wayahudi walikuwa wachangamani. Kwa hivyo akakuwa na shida ama akakuwa na kushangaa, ni kwa sababu gani huyu Myahudi anamuomba maji. Kristo alipoona yule mwanamke katika ile hali, alimshuhudia na kumwambia kuhusu maji ya uzima. Atakapoyanywa ataona kiu tena. Ndani ya huyo atakayeyanywa kutatoka chemichemi ya maji ya bubujikayo uzima wa milele. Alimshuhudia na kumwambia kwamba kuhusu maisha yake aliyoishi aliyajua vizuri.
Alimwambia ya kuwa anajua ameolewa, lakini ako na wanaume wengi, na yule aliye naye hata sasa sio wake. Ni kwa sababu gani Yesu aliweza kumwambia yule mwanamke vile? Ni kwa sababu Yesu ni Mungu, anatujua, anatufahamu. Hata we mtazamaji wangu mpendwa, mahali uliko, unapaswa kujua ya kwamba Yesu anakujua vizuri sana. Mungu anakujua vizuri. Mambo yote ambayo unayafanya, mambo yote ambayo unataka kuyafanya ama unakusudia kuyafanya, Mungu anayajua. Mipango yako yote ya siku ya leo, kama uko katika mpango wa Mungu na unaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anakujua zaidi. Mungu anaelewa na kuamka kwako na hata kurudi kwako. Mungu anajua kutembea kwako. Mungu anajua hata kulala kwako. Kwa sababu gani? Mungu anatujua kama tulijepeana maisha yetu kwake kuwa Mwokozi wa maisha yetu. Alimshuhudia kuhusu maisha yake aliyokuwa anaishi, na akamshuhudia kwamba wanamwabudu wasiyemjua. Akamwambia kwamba saa inakuja na ipo ya kuabudu katika kweli. Yesu Kristo, kutokana na ushuhuda wa yule mwanamke alivyoeleza jinsi mababa zao walikuwa wanaabudu miungu, akajua ya kwamba msingi imara wa Ukristo mwanamke huyu hakuwa nao. Kwa hivyo ndio sababu alichukua nafasi ya kwamba aweze kumshuhudia kuhusu Mungu, ili aweze kujua Mungu wa kweli ni nani, ili aweze kujua jinsi anavyoweza kuabudu katika roho na katika kweli. Mtazamaji wangu, siku ya leo twapaswa kujua ya kwamba Mungu ni roho, na mpaka tumwabudu katika roho na kweli. Kwa maneno ya ushuhuda wa Yesu, mwanamke akatambua Masia ni nani. Tunaposoma katika hiyo sura tu mstari wa 28 mpaka 30. Na kwa kufunguliwa kwake, mwanamke akaacha mtungi wake akaenda kushuhudia kwa wengine. Kumbe wakati ambapo tunao ushuhuda, tunakuwa na ule moyo na uchangamfu wa kutoka na kwenda kushuhudia kwa wengine, kuwaambia jambo ambalo tunalifahamu vizuri, kuwaambia jinsi Mungu alivyo na jinsi Mungu alivyo na upendo mkuu. Akatoka na akaenda na akawaambia wengine, njooni mtazame, njooni muone mtu aliyeniambia maisha yangu yote jinsi alivyo. Nasi pia tunapaswa kuwa na ushuhuda. Tunapaswa kuwa tunajua Mungu ni nani. Tunapaswa kuwa tunamjua Kristo. Tunapaswa kuwa tunamjua Roho Mtakatifu na kazi zao zote na mambo ambayo ametutendea, ili tuweze kutoka na kushuhudia kwa wengine. Ushuhuda wa Yesu ulipomuingia mwanamke, alipata kuokoka. Wale ambao mwanamke alitoka na kwenda na kuwashuhudia waliweza kuyasadiki mambo yote ambayo mwanamke aliwaambia, na wao wakaandamana naye kuja kuona Masihi. Aliweza kuacha yale yote aliyokuwa anafanya, akawekwa huru. Na mtazamaji wangu mpendwa, siku ya leo ushuhuda wako utakufanya uweze kuwekwa huru. Tazama ni wapi Yesu Kristo amekutoa na amekuweka wapi siku ya leo. Shuhudia kwa wengine, kwa sababu huo ni ushuhuda ulio hai, mahali ambapo Mungu amekutoa na mahali Mungu amekuweka siku ya leo. Mtungi wako unaubeba unakuzuia kushuhudia kuhusu Kristo kwa wengine. Mwanamke Msamaria alipokuwa anabeba mtungi kwenda kuchota maji, hakuwa na ushuhuda. Lakini wakati alipomsikiliza Yesu Kristo kwa maneno yake na akasadiki maneno yake yote ambayo alikuwa anamwambia, akawa na ushuhuda, akaacha mtungi na akatoka na kwenda na kuambia wengine, njooni mtazame. Nawe pia mwenzangu, kuna haja ya kutoa mtungi ambao unaubeba, mtungi wa uasherati, mtungi wa kutokuamini, Mtungi wa uchawi, mtungi wa chuki, mtungi wa mafarakano, mtungi wa kuabudu sanamu, mtungi wa fitina, mtungi wa ulaghai na mitungi mingine yote ambayo umejitwika. Wewe mwenyewe unaelewa na unajua ni mtungi gani ambao umelemea kwa mgongo wako, ni mtungi gani ambao umelemea katika mwili wako. Acha leo, acha ndugu, mama hacha, kaka hacha, dada hacha. Toka ushuhudie kuhusu Yesu, na kwa kweli ushuhuda utakuweka huru na utaweza kuweka wengine huru. Bwana abariki neno lake. Amen. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu ambao limepitia masikioni mwetu asubuhi ya leo. Twaomba hili Baba Mwenyezi Mungu liweze kuwa ni ya msaada kwetu na kwa wengine, ili neno linapoangaa katika mioyo yetu tutoke kwenda na kushuhudia kwa wengine. Tusaidie Baba, kwa maana katika maisha haya tunayopitia siku baada ya siku ni magumu pasipo wewe, lakini tukiwa nawe tutaweza kutoka na kushuhudia kwa wengine. Baba Mwenyezi Mungu, saidia mtazamaji wangu asubuhi ya leo anapotoka katika kazi zake zote, katika mambo yote, kila mahali atakao kanyanga siku ya leo, wacha hawe ushuhuda kwa matendo na kwa maneno yake, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Mtazamaji wangu, kuna haja ya kushuhudia. Endelea na kushuhudia ukuu wake Mwenyezi Mungu, endelea na kushuhudia hata na upendo wake, maana upendo wake kwako na hata kwangu ni mkuu, na Mungu anatuona tukiwa wanawake, watoto wake, na anatujali zaidi. Basi endelea na kushuhudia mema yake, na siku ya leo Mungu akaweze kukutangulia katika kila jambo, Mungu akaweze kutembea pamoja nawe, Mungu akaweze na hata kukubariki. Siku njema, siku ya baraka kutoka hapa Undugu TV, na hiyo kesho tutakutana hapa tena, tuendelee na kubarikiwa pamoja naye mtumishi wake Pst Dorcas. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba nikikuombea hata nawe nikumbuke kwa maombi. Bye bye.